Tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ya kuilea nchi yake, kuisaidia nchi yake, lakini Chalinze naye ni kipande cha nchi yake. Sisi hatuna cha kumlipa, kumwombea afya njema, aendelee kuchapa kazi ili angalau Chalinze na halmashauri zote ziweze kufaidika. Na sisi kama Chalinze ni sehemu ya kufaidika sana, kwa sababu kwa muda mchache ni fedha nyingi tumepata kutoka serikalini, lakini vile vile na sisi Chalinze wenyewe tumeweka mikakati kupitia mapato ya ndani. Maana yake kila kota lazima turejeshe fedha kwenye miradi ya maendeleo. Kwa mfano, kota hii iliyopita, maana yake kila kata tumeipa milioni 15. Maana yake tumetumia milioni 225 zimekwenda kwenye kata kuunga jitihada za miradi ya kata. Lakini tumejiwekea malengo kwamba kila kota lazima tupeleke fedha. Lakini kubwa ni kwamba agenda kubwa ya Chalinze ni mapato. Na ndio maana zege alilali baada ya kikao hiki na kuomba mkurugenzi tufanye kikao na wakuu wa idara wote kwenye ofisi yangu. Dhamira yangu ni nini? Dhamira yangu ni yale ambayo tumeelekezwa na baraza kwenda kuyafanyia kazi kwa haraka ili yapate majawabu. Na agenda kubwa ya Chalinze lazima tupate mapato. Mapato yatakujaje? Iko mbinu mbalimbali ambayo tumepata kupitia mabaraza. Lakini waheshimiwa madiwani, tukiri na kukubali kwamba yote ambayo mmetushauri kama baraza tunakwenda kuyafanyia kazi. Hakuna hata wazo moja la mjumbe ambalo litapuuzwa. Mimi najua halmashauri ni madiwani, halmashauri ni baraza. Sisi tumeyapokea, tunakwenda kuyafanyia kazi. Lakini kubwa, twende tukasome kanuni. Wakati mwingine misuguano hii inakuja kwa kuvunja kanuni. Dhamira yetu ni kuona kuwa wamoja sisi madiwani na wataalamu, ndiyo Chalinze isonge mbele. Lakini ukija kwa kutosoma kanuni unaweza kwenda kutengeneza mgogoro, baadaye ukasema mwenyekiti huyu labda hanipi fursa. Hapana, mimi kama mwenyekiti naamini, natamani kufanya kazi na madiwani wote, tena kwa usawa wote, kwa haki zote, lakini kwa kufuata misingi.